La maafisa wa polisi kitengo cha GSU Baringo. Vikosi vya wanajeshi KDF vimetumwa huko. Wanajeshi hawa wanatarajiwa kufanya kazi na maafisa wa polisi huko kuhakikisha kuwa watahiniwa katika shule hizo wapo salama wanapotarajia kuanza mitihani yao wiki ijayo. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Baada ya nipe nikupe iliyoshuhudiwa hapo jana eneo hili la Arabal baina ya mapolisi na majangili iliyopelekea makabiliano makali kwa takriban saa 5, hii leo viongozi wa eneo hili wakizuru kutathmini hali ya usalama. Hapo jana tu masomo katika shule hii ya Kapindasum yalisitishwa siku nzima, hii ikiwapa wasiwasi wanafunzi hawa wanaojipanga kuufanya mtihani wao wa kitaifa. Wakazi wa eneo la Baringo wakikosoa mpango wa serikali kuwapeleka maafisa wa polisi Haiti, ilhali bado mashambulizi ya majangili hawa yanazidi kukithiri.
Jiuliza maswali, kwani wale watu wa Haiti ni muhimu kuliko sisi hapa wa Kenya wenye tunauliwa kila siku? Ni muhimu kweli?
Haya yakijiri, viongozi hawa pia wanataka maafisa wa polisi kumakinika zaidi wanaposhuhudia uvamizi.
Operation ingefanyika, wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya GSU kama operation ingekuwa inafanyika? Hapa tuko na askari ya kutosha, lakini operation wajangili bado wanaendelea. Tuko na kambi ya jeshi RDU Kasiela, tuko na Kapindasum, tuko na Mkutani, tuko na jeshi tena hapa Karau. Sasa ni nini inaendelea?
Wenyeji na viongozi pia waliibua wasiwasi kuhusu ndege iliyoonekana ikitua kwenye milima inayodaiwa kuwa maficho ya majangili hawa, wakiitaka serikali kuchunguza, kwani wanaamini kuwa inatumika kusambaza silaha zinazotumika na majangili hawa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tukiachana na hatari.